Ilivyoisha Disemba 25 mwaka 2022 ndivyo ilivyomalizika Oktoba 23 mwaka 2023. Wananchi Yanga Afrika wanaondoka na ushindi wa magoli 3-2 sawa na ilivyokuwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022. Ni yeye Master Key Stephane Aziz ambaye kwa mara nyingine tena anawavusha wananchi katika ombwe la dakika kadhaa ambazo Azam FC walikuwa wanafurahi, walikuwa wanashangilia, walikuwa wanaenjoy, lakini kilichotokea ndicho hicho ambacho Stephane Aziz Ki amekwenda kukimaliza. Magoli yake matatu yanaifanya timu hiyo kufanikiwa kupata ushindi wa magoli hayo 3-2 baina yake dhidi ya Azam FC. Licha ya kwamba walitangulia kupata goli la kwanza, baadaye Azam akasawazisha na kuongeza goli la pili, lakini kilichotokea ndicho hicho ambacho wananchi wanafurahia. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, wakati huu nakualika kuweza kuzungumza na wadau na wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu ambao wameshuhudia mbungi hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo hapana shaka ya aina yoyote ilikuwa ya ubora kwa wananchi Yanga Afrika na hatimaye kuondoka na alama tatu katika mchezo wa hivi leo. Karibu tuzungumze na brother hapa, tuambie bana, vipi ndugu yangu?
Ah, safi sana bwana, kama kawaida.
Kama kawaida, nikupe hongera, nikupe pole
Mimi tuseme hongera kwa kushuhudia mchezo mzuri.
kwa kushuhudia mchezo mzuri, au na pointi tatu pia nikupe hongera.
Hapana, kwa kushuhudia mchezo mzuri.
Tuambie namna ambavyo unadhani ilikuwa testi ya namna gani katika mechi ambayo ipo katika hadhi ya dabi,
Kiukweli kati ya game kubwa msimu huu ni mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Imekuwa mechi ya kipekee sana na naona kiukweli hizi timu mbili zimeonyesha ukubwa wake kwa kucheza mechi kama hii, na leo ni kati ya mechi ambayo nina uhakika 100% kwa wapenzi wote wa soka hapa nchini Tanzania, aidha uwe Simba uwe Yanga, ila hii mechi ni mechi ambayo utakuwa umeenjoy sana.
kwa namna ambavyo umeshuhudia mchezo tangu ulivyoanza. Kipindi cha kwanza Young Africans walipushwa wakafanikiwa kupata goli, lakini baadaye kama mechi ikaja ikatulia, Azam FC wakasawazisha goli wakaongeza, ni kama ika delay. Baada tu ya kuongeza goli ndipo ambapo Young Africa walifanikiwa kuinuka. Nadhani kipi ambacho kilikuwa kinawahimiza Young Africans kuweza kupata ile nguvu ambayo walipata baada ya kuruhusu goli la pili?
Kwanza nikwambia kabisa kwamba mechi ya leo ni mechi ambayo ilianza kwa spidi sana. Makocha wote wawili hamna aliyemvizia mwenzake. Leo kila mtu ameingia kwa kujiamini na kwamba mimi nikifanya mambo yangu kwa usahihi nitapata ushindi. Kwa hiyo Yanga alianza na vile vile tumeona ubora wa Stephane Aziz Ki aliyouonyesha, na ameanza kuonyesha ubora tokea mwanzo wa msimu. Tumeona akapata goli la mapema kabisa ndani ya dakika 20 za kwanza tayari mechi iko 1-1. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa makocha wote waliweka mbinu zao mezani na kusema bwana leo tucheze mpira, atakayemweza mwenzie kashinda. Na nikwambie kitu kabisa kwamba ile hat-trick ya Aziz Ki watu wanaweza wakasema kwamba ni yani imemdondokea tu, ila nikwambie kabisa kwamba football is science. Football tukisema ni science, maana yake vitu ambavyo vinafanyika kwenye mpira yani vitu ambavyo vinaweza kuonekana, yani vitu ambavyo vinaonekana na viko proved, yani yale mambo unaona pale, yani sio mazingaombwe. Mambo ambayo anafanya Aziz Ki sio mazingaombwe, ni mambo ambayo ni mambo ya kitaalamu zaidi, na ameonyesha hali ya kipaji chake kwamba ni cha juu sana. Leo ameprove kwamba ile mchezaji mkubwa anaonekana kwenye game kubwa, na leo ilikuwa ni game kubwa, game ambayo ilikuwa inahitaji mchezaji kama Aziz Ki. Tumeona pale mbele Clement Mzize hakuwa na msaada mkubwa sana kwenye ile forward pale, ila Aziz Ki yeye ameleta mabadiliko makubwa. Kila akipata mpira umeona alikuwa akijaribu kupiga. Ile goli la kwanza Aziz alikuwa kama anapiga, watu wakawa atafunga pale, akafunga. Kwa hiyo unaona kwa magoli yote matatu amefanya hivyo hivyo, na timu ya Yanga inaonyesha ina create bond fulani ambayo ina support maforward wao waweze kucheza mpira vizuri. Kwa hiyo kutokea nyuma wamecheza kwa umakini zaidi, ila backline ilikuwa inamkosa yao. Na kiukweli hiyo imeleta mapungufu kidogo kwenye ushambuliaji between the flanks. Kwa hiyo kiukweli kwa jinsi walivyocheza wanastahili kupata hizo pointi tatu dhidi ya Azam, na hata Azam vile vile kama angeshinda yeye mwenyewe alikuwa anastahili kupata hizo pointi tatu, kwa sababu mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri kweli kweli.
Ilikuwa na testi yenyewe ya Premier League.
Huu mchezo ulikuwa na test nzuri sana na michezo kama hii sasa ndio huwa ikitazamwa mtu anaweza akasema kwamba kweli Tanzania kuna mpira. Yani michezo kama hii ukitazama unasema kweli kuna mpira. Watu wamecheza very very fantastic football. Tumeona yani kabisa jinsi Gamondi nakumbuka kuna siku aliojiwa aliulizwa kwamba je, una pressure na mechi zako zijazo? Akasema hawezi kuwa na pressure kwa sababu mpira ni mchezo ambao unacheza kila mtu anaona. Anasema yeye atakikutana na timu kubwa huko Barcelona au Madrid hana pressure nazo. Cha muhimu ni kuweka mifumo yako sahihi, Na kufanya kile ambacho unakusudia kukipata hapa ndani ya dakika 90.
Baada ya kupata goli la pili la mkwaju wa penati, Faisal Salum ishara aliyoionyesha ni kama shughuli imeisha. Kuna namna confidence imewaathiri baada ya goli la pili Azam FC.
Ni kweli, kwa sababu wale pale waliamini kwamba hapa tayari mchezo umeisha kama Faisal alivyoonyesha. Hii inaweza nikasema kwamba confidence yao kweli imewaffect kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wao walidhani kwa muda ule ambao walikuwa wamepata ile goli, walidhani kwamba mechi inaweza ikaisha hivi hivi, na kiukweli jinsi Yanga alivyokuwa anacheza na jinsi Yanga alivyopata ile penalti, jinsi alivyokuwa analalamika, wale walihisi kwamba hao washatoka mchezoni, tumewaweza. Ila kiukweli kama tulivyoona Yanga wakaretaliate, wakapata goli la pili na kwa namna kipekee kabisa wakapata na goli la tatu na ndo wameondoka na point tatu hapo uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa ushindi huu ambao wameupata hivi leo, licha kwamba wamepoteza mchezo dhidi ya Ihefu, lakini wanasogea mpaka kileleni mwa msimamo. Unaiona Young Africans ikitetea kile ilichokitoa kwa misimu miwili iliyopita?
Uwezekano upo na Yanga sasa hivi anaongoza msimamo, Simba ikiwa na gemu mkononi, na uwezekano upo vile vile wa kutetea ubingwa huo. Sema bado title race ipo open kwa sasa hivi. Title race ipo open. Azam anaweza kachukua ubingwa, Simba anaweza kachukua ubingwa na Yanga anaweza kachukua ubingwa.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Hivi.